Na sio mstari ambao tutausoma, nachomekea tu. Mungu anajisifia, anasema tazama kila alichokifanya ni chema sana. Yaani akiwemo na kiumbe mwanadamu. Alikuwa bado hajaanza kuishi na viumbe hawa. Aliwasifia kabla hajaanza kuishi nao. Akasema ona kila nilichokifanya ni chema sana. Wakati huo hajakaa nao. Alipokaa nao miaka kadhaa, unamkuta kwenye mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6, baada ya kukaa nao, msikie yule aliyesema tazama kila nilichokifanya ni chema sana, akatengua kauli, akabadilisha kauli, anasema najuta, yani anasema nagairi kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani. Akahuzunika moyo. Yaani Mungu ukienda ule mstari wa 7 ndo amemaliza kabisa. Anasema nitamfutilia mbali. Yaani Mungu alitaka atufute. Ndo ujue kuishi na mwanadamu ni shughuli. Baadaye ndo akaona hapana, ngoja kwanza nitengeneze safina. Kamchagua kiumbe mmoja achonge peke yake. Unajiuliza kwa nini hakumpa kampani Nuhu ya kuchonga safina? Isingechongwa. Mungu akaona bora komae, plani ya namna ikae niweke kwenye kichwa kimoja. Ndio maana hata kanisa ili lifike mbali, Mungu anaweka maono ndani ya mtu. Anaweka ndani ya mtu mmoja, nyie wengine mtakuja kusapoti maono yake. Hawezi kuweka maono, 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 hamwezi kufika. Mungu akaona ngoja nichukue mtu mmoja ndio achonge safina, kwa sababu angeweka wengi ile safina isingeishi. Kuna watu wangesema tuongeze vipimo, kuna watu wangesema ni fupi kwenda juu, kuna watu wangesema upana huu hautoshi, kuna watu wangesema na mashaka na mti huu, kuna watu wangesema hapo napiga msumari vibaya, kuna watu. Kwa hiyo mwisho wangetwangana nyundo badala ya kujenga, wangetwangana misumeno badala ya kukata mbao, wangeshughulikiana wao na ile safina isingefika popote. Alafu Mungu anafika mahali unashangaa anavyofahamu viumbe hao walivyo tabu. Anamwambia Nuhu, usiweke viumbe wengi kwa sababu hautafika mbali. Weka viumbe 8, jaza wanyama wengi. Yaani ajaze wanyama wengi kuliko wanadamu. Kwa nini? Hebu imagine kama angejaza watu mule ndani, ile safina ingefika wapi? Wangeingia wajuaji kuliko mchongaji. Wangeingia mle wakosoaji, wangesema no, umejenga vizuri kasoro madirisha umeweka juu. Sisi wafupi hatuoni nje, hujatutendea haki. Yaani hapa umetuonea. Wangeng'oa mbao wachonge ya kwao yaliyo karibu, halafu maji yangeingia. Wangeingia wajuaji wa kusema hivi moto uko wapi? Maana humu ndani hatuoti moto. Wangekoka moto ungechoma mbao zingetoboka. Wangekuwepo wa kusema mwanga huu hautoshi, wangeng'oa mbao. Yaani ile isingefika mbali. Mungu akasema ili muweze kusurvive, weka watu 8. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu kama yeye mwenyewe alitaka futilie mbali. Kwa hiyo tunaposema ili familia yenu ifike mbali, mnahitaji moyo ambao Mungu atawasaidia mkae pamoja kwa umoja. Usifikiri ni kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Lazima ujisacrifice, ufike mahali vitu vingine ukubali wakati mwingine kuvipoteza ili uwe na huyo. Ndio maana wakati tuko kwa rafiki yangu nilisema ukiona ndoa inaenda miaka mingi, ujue kati yao yupo mmoja mwenye akili kuliko mwenzake.
Ambaye ana uwezo wa kumwendesha huyu mwingine wafike mbali. Yaani yuko mmoja amekubali kuwa mjinga, amekubali kuwa mpumbavu, amekubali kama hana akili sawa sawa, lakini ndio mwenye akili kuliko huyu anayejifanya na akili sawa sawa. Kwa hiyo huyu akipaniki, mwenye akili anashuka na muomba msamaha, wakati kosa ni la huyo huyo ambaye anajifanya na akili. Yeye anamuomba msamaha, anashuka, anajifanya mjinga, anamaliza tatizo softly bila kupambana, kwa sababu akili ziko sawa sawa. Ukiona watu wamefika mbali, yupo mwenye akili anaiongoza hiyo. Sasa nyie mlio kwenye ndoa, swali, mlio kwenye ndoa, unavyojiona, nani mwenye akili sawa sawa aliyefikisha ndoa imefika hapo? Nani mwenye akili sawa sawa? Na usinyoshe kidole kitakachotuambia nani anaombaga msamaha kwa mwenzake, huyo ndiye mwenye akili kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu wana falsafa wanasema ukiona mtu anaomba msamaha ana akili timamu, anatambua makosa yake, anatambua mahali alipokosea. Ukiona mtu ni mbishi kuomba msamaha, kosa sio la kwake, mentality hayuko sawa. Akili inakusaidia kugundua mapungufu yako. Ndio maana mwenye akili akikosea anaomba msamaha. Ukiona mtu anasema nilete evidence, alikuwepo nani? Nani alikuwa shahidi? Kimefanyikaje? Ujue tatizo sio la kwake. Yaani ukiona mtu unamuonya alafu yeye anasema kwani wewe ukosei? Kwani wewe ni malaika? Kwani wewe? Yaani ujue hizo zote za kwani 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 zimetoka kwenye kichwa ambacho hakiko sawa. Muulize jirani yako, unavyojipima una akili sawa sawa kweli? Au una akili za kukumbuka chakula na nguo na mlango wa nyumba yako? Maana wako watu wana akili zinawasaidia tu kuvuka kwenye magari, kuvuka barabarani. Amen. Kwa hiyo kuishi mpaka mkawa pamoja kwa umoja, kuna vitu, kuna neema ambayo Mungu anatakiwa akusaidie. Kwa sababu kwanza unatakiwa muelewe mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26, wakati Mungu ana propose mwanadamu akampa na kama mamlaka fulani. Hebu soma ule mstari wa 26, kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 26. Anasema Bwana Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Akafanyeje? Akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa hakumpurani kumuumba tu, lakini akasema tutakapomaliza kumuumba tutampa kama mamlaka fulani akawe mtawala. Na amesema na tuumbe mtu. Ndio uelewe hapo. Unajua wanaume hapo tumewachezea kidogo wa mama, tumewawahi kwa sababu waandishi wengi walikuwa wanaume, kwa hiyo wakajifavor, wakajidefend mpaka leo. Na ndio tunawatishia wamama kupitia maandiko tuliojidefend. Tunasema hata Biblia imesema. Saa nyingine sio Biblia iliyosema, ni wanaume waliosema. Ndio maana kuna baadhi ya Biblia zime highlight. Kuna yale ya Mungu na ya mwanadamu. Sasa ukisoma vizuri huo mstari nasema na tufanye mtu. Hapo hajasema mwanaume au mwanamke, ila na tufanye mtu. Alafu pale chini anaanza kuwapambanua, akasema akaumba mtu mume na mtu mke. Alafu hata wakati anatoa anasema, hasemi akatawale, anasema wakatawale. Huku mwanzoni anasema na tuumbe mtu, alafu anapofika kwenye anasema wakatawale. Maana yake kila mwanadamu unayemuona duniani ndani yake kuna kautawala.
Yaani huyo uliyekaa naye hapo, umekaa na mtawala mwenzako bila kujali jinsia yake, ni mwanamke ni mwanaume, ndani yake ana elementi za kitawala. Wewe angalia hata jinsi alivyokaa, mwangalie jirani yako alivyokaa, unamuonaje? Kakaa kama mtawaliwa. Yaani hapo anakuona wewe kama sekretari, anakuona kama mfanyakazi wake, anakuona, yani anatamani ninaposema tufungue kitabu cha Mwanzo, anakushangaa kwa nini humfungulii, kwa nini ufungui on behalf? Kwa sababu anaona yani yeye ni yeye. Amen. Unamwona mtawala mwenzako uliyekaa naye hapo. Kwa hiyo siku zote kwenye kichwa chako hili lisitoke, mwanadamu yeyote unayemuona duniani ni mtawala. Hayuko aliyeumbwa kutawaliwa. Ndio maana ugomvi unaotokea duniani leo ni kwa sababu hakuna mwanadamu anatamani awe chini ya mwenzake. Kila wakati, kila mmoja ana fight awe juu ya wenzake. Ndio maana hata tukikupa nafasi yoyote ya cheo, usifikiri tumekupa ututawale. Tumekupa utuongoze, na utawala tutatawala wote. Wewe utakaa kama kiongozi, lakini utawala tutatawala wote. Yaani hayupo wa kutawaliwa. Ndio maana hata hiyo nafasi ya uongozi tunaigombea, kwa sababu kila mmoja naona ana haki ya kukaa pale. Haijalishi ana madarasa mangapi kichwani, haijalishi ana experience amewahi kuongoza wangapi, lakini nafasi kipatikana, hata sipogombea, moyoni anatamani angekuwa. Umewahi kuona wakati mwingine kwenye vikao mna mwenyekiti, chairman, ndiye anayeitisha watu mikono kwamba sema wewe, sema wewe. Unashangaa anainuka mwingine miongoni mwa wajumbe ambaye sio chairman, anaanza kutoa mikono kwa watu. Anasema chairman, kuna mtu hapa? Aseme kuna mtu hapa? Unajiuliza sasa anayetoa idhini ya nani aongee ni nani? Wakati hata huyo mjumbe anainua watu anasema chairman, somebody here? Okay, can you? Sasa chairman anabaki ha. Sasa anayetakiwa wewe ni chairman wa machamani. Wewe ni leader wa malida. Ndio maana hata wanaofundisha nyimbo wanapata tabu. Anafundisha waimbaji anasema hapo haya sing here. Alafu anainuka mwingine pale anasema alafu teacher hapo tuseme ha. Yaani hawezi, lazima na yeye achangie. Yaani hayuko tayari kutawaliwa. Unasema huu wimbo tutapiga step namna hii, tutaenda namna hii, tutaenda namna hii. Alafu mwingine anasema alafu teacher tukienda hiyo unayoisema tumalizie ya hii. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hapa, tunaenda hapa, tunamalizia. Ili tu aonekane na yeye amechangia, amecontribute ka kwenda hivi. Hawa ndio wanadamu. Hawa ndio viumbe uliopewa uishi nao pamoja kwa umoja, lakini huwezi ukaishi nao usipowajua. Mimi kazi yangu hapa sio kukuhubiria, kazi yangu ni kupanua upeo wa kichwa chako kuhusu mwanadamu. Umjue, asikusumbue, asikupe presha, asikufanye ushindwe kulala. Umwelewe jinsi alivyo ili moyo wako uwe salama, maana umepewa kuishi na kiumbe complicated. Sasa niambie, hao ndio mmojawapo mkeo, mmojawapo mumeo, mmojawapo ndio mtoto wako, mmojawapo ndio member group, mmojawapo si mwimbaji mwenzako, mmojawapo hao. Umekiona kibarua ulicho nacho? Umeona kibarua ulicho nacho cha kuishi na kiumbe huyu mtawala? Na sio mtawala tu, alipewa viwili, mtawala na mmiliki.
Ndio maana mwanadamu amekaa mkao wa kutawala na kumiliki. Ndio maana angalia, sisi sote hapa najua tunasafiri safiri, si ndio? Hakuna sehemu ambayo mwanadamu anafika akiwa mpole kama stendi au station au airport. Ndio sehemu ambayo unaweza ukamburuta unavyotaka, unaweza ukamsukuma unavyo, mpole, maana hajui gari lake liko wapi, hajui ndege yake iko mlango gani anaingilia, hajui sijui kama yani, anakuwa mstaarabu. Unaweza ukamshika mkono na akakufuata tu, yani anakuwa mstaarabu. Lakini akifika kwenye basi anaingia mshamba mshamba hivi, anaangalia namba, where is number, where is my seat? Oh. Wenzake wale waliotangulia kutawala basi wanaanza hey, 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 unatafuta siti yangu tuone iko kwa nyuma, ne soge, beba na luggage hiyo mizigo yako, nenda nayo, shuka huko. Anaenda kule mpole, anatafuta siti, anaipata, anakaa. Akikaa pale kuanzia dakika ya kwanza anamiliki mkanda, anachukua mkanda anaufunga. Dakika ya pili anaanza kumiliki siti, ya tatu anamiliki siti mpaka dirisha, yani ile window ni ya kwake. Wakati siti tiketi yake inamwambia ulikata siti, sio window, lakini anahama kutoka siti kwenda window. Kwa hiyo usifungue dirisha lake, utasikia no, kuna upepo, no, kuna upepo. Akifungwa yeye utasikia hewa nzito. Yani kwa hiyo yeye anamiliki, anakaa pale, anaanza kumiliki basi taratibu, mwisho anamiliki basi zima ni la kwake, sio la tajiri tena. Utasikia basi letu, basi letu ndo linaondoka, basi letu. Kwa hiyo hata likienda barabarani, basi letu linakimbia, basi letu. Kwa hiyo hata traffic akipiga mkono anasema nyie mlikuwa spidi, anashuka kutoka siti ya nyuma, anasema what is the problem? Eh? Nini? Traffic anasema mlikuwa speed, anasema sisi. Yani kama vile na yeye na dereva walikaa wote kuendesha gari, yani wote walikuwa na kanyaga clutch, alikuwa anasoma dashboard, wakati yeye alikaa kule nyuma hakuona hata dashboard inasoma speed ngapi. Anasema mnatuonea, basi yetu ilikuwa alikimbia sana. Yani yuko tayari kufight kwa sababu ya driver. Basi letu mnalionea, basi ni la tajiri, hawana undugu. Ndio kwa mara ya kwanza amesafiri stendi, lakini mwanadamu ni wa kutawala na kumiliki. Ametawala basi la watu, amelimiliki. Paka anamwamurisha dereva, ongeza mwendo, mwendo. Akienda sana, hey, hey, punguza mwendo, punguza mwendo, hatuna haraka sana. Kwa hiyo dereva anaenda kwa mwendo wa abiria waliomtawala na kummiliki. Amen. Huyo ndio kiumbe mwanadamu. Ndio maana nawaambiaga siku zote, kama huyu kiumbe mwanadamu ameazima chochote cha kwako, muulize na muda wa kurudisha, kwamba mwisho wa kukitumia saa ngapi, na akichelewa kifuate haraka sana, kwa sababu kadri atakavyozidi kukaa nacho ndivyo atakavyozidi kukitawala na kukimiliki. Ndio maana hata hivi naongea hapa, kuna watu wana vitu vya watu nyumbani kwao. Aliazima wiki iliyopita, aliazima mwezi uliopita, aliazima mwaka jana, yani mpaka leo ana kitenge cha mtu, ana mtandio wa mtu, ana banio ya nywele, ana hereni za mtu, ana mkufu, ana viatu, ana laptop ya mtu, ana flash ya mtu, ana sijui nini, yote ameimiliki, hataki kurudisha. Hebu nisaidie kumwambia jirani, karudishe vitu vya watu, usitawale na vitu vya watu. Huyo ndio mwanadamu. Wengine wamechukua mpaka vitu vya kanisa. Amen. Hebu rudi nyumbani kwako kimawazo. Umerudi nyumbani? Umerudi hapo chumbani, sebuleni, wapi? Unaangalia vipi? Vyote vilivyoko pale vya kwako? Yawezekana iron ile pasi sio yako. Yawezekana kuna kisu ulichukua kwa jirani, chekecheo ya unga umechukua kwa jirani hujarudisha mpaka sasa. Sijui vitu gani viko pale.
Huyo ndio kiumbe mwanadamu. Ndio maana hata akipata mshahara, kwa sababu ni mtu wa kutawala na kumiliki, anakumbuka zaka kabla hajapata. Akishapata zikawekwa mfukoni, anaanza kuzimiliki, anaanza kuzitawala. Wazo la kutoa zaka linapotea taratibu. Akishakaa nazo siku mbili, zaka haiendi. Ameshatawala tayari na kuzimiliki. Hata akiamua kwenda kutoa kanisani, hatatoa kama kiwango cha zaka yake. Ndio maana Biblia iliwafahamu, ikawaandikia neno kamili. Leteni zaka kamili. Ilijua mwanadamu ni mchakachuaji. Kosa sio la kwake, kumiliki. Amen. Kwa hiyo huyu mwanadamu mtawala anaamini yeye yuko pale ili kutawala na kumiliki wenzake. Kwa ndio maana tunapofundisha mambo ya masuala ya ndoa, ninawaambiaga watu mapema, ukioa, ukiolewa, kwenye mentality yako, kwenye akili yako, ujue kabisa umeoa, umeolewa na mtawala. Kwa mjue watawala wawili mnaishi nyumba hii. Sasa ili muweze kumaintain, lazima kila mmoja aishi na mwenzake kwa tekniki. Chagua lugha ya kuongea, kwa sababu huyo ni mtawala, atashituka. Chagua namna ya kukaa naye, ni mtawala, uishi naye kwa tekniki. Usikae nao. Ndio maana nawaambiaga wanaume, usipokiupdate kichwa chako ukafikiri ndoa za miaka hii ni sawa na za babu zetu wa zamani, umepotea. Ukifikiri unaweza ukamlimiti mke wako wa miaka hii kama babu zetu walivyoishi na wabibi zetu kule, walivyoishi na nyanya zetu kule, ukafikiri ndivyo utakavyokaa na mwanamke wa sasa. Hawa wanawake wa sasa ni wa www.com. Wa zamani walikuwa hawana shida, kwa sababu zamani babu zetu walikuwa hawaendi kuoa, wanaenda kuchukua. Anachukua mwanamke anaweka hapa ndani. Huyu yeye, yani hakuna tofauti ya kununua punda na kuoa mke, kununua jembe na kuchukua mke, kununua mbwa na kuchukua mke, kununua si vitu gani. Yani ni kama property, sehemu ya mali zake. Paka na hesabu na punda watano na wake wawili na ng'ombe 8. Yani anahesabia kama sehemu ya property. Na mwanamke na yeye walijihesabia sehemu ya mali ya mwanaume. Ndio maana walikuwa hawasemi chochote. Kuna makabila hata akipigwa haruhusi kukinga fimbo. Anamwambia baba, jipigie ni mwili wako, jipigie ni mali yako. Yaani walikuwa wapole. Yaani hawezi kupingana naye. Baba akitaka kuuza ng'ombe hakuna haja kumshirikisha huyu. Yeye ni kutafuta wateja, ni kuuza, pesa mfukoni. Mama anauliza tu, yule ng'ombe mwenye mapembe niliuza. Oh. Ha. Sinisahau na mimi. Ha, zikibaki. Yaani hakuna kuhoji, hakuna kinachoendelea. Baba, mama na baba naweza kanunua uwanja, shamba. Mama hana habari. Nyumba inajengwa, baba hana habari. Ataambiwa tu funga mizigo. Tunaenda wapi? Tunahama. Tunaenda wapi? Kimya, funga. Yaani hawezi kuhoji, hawezi kufanya chochote. Kwa sababu zamani hawakuishi na wake, waliishi na wanawake. Ilikuwa tabu. Ndio maana bibi zetu yani baba ingie saa 8, yeye ni kushukuru. Hey, umekuja. Pole, pole, karibu. Kwanza anajiona mwenye bahati kwamba leo atalala hapo. Yaani hata kama amelala mbali hawezi kuhoji, hawezi. Lakini sio kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha 50-50. Hiki ni kizazi cha equality. Hiki ni kizazi cha haki sawa. Hiki ni kizazi kipya. Mwanaume lazima uupdate kichwa chako. Lazima kichwa chako kiende na wakati. Ukitaka mufike mbali, ukitaka kuyafikia maono yako, ukitaka familia iende, badilisha mindset. Hebu weka software nyingine kwenye kichwa chako. Hiyo window ya zamani piga chini. Save window nyingine. Save window ya 2020.
Kuna watu nikisema hivi, mchungaji unawapa kiburi wanawake. Nakusaidia ndugu, nakusaidia kwa sababu kizazi hiki ni kingine. Ndio maana wakati mwingine unamwona mke wako na kiburi, mke wako hakusiki, hana kiburi, ameokoka kuliko Paulo. Ila wewe unatumia window ya mwaka gani kwenye kichwa chako? Unatumia window gani? Mpaka leo umekaa zamani, mila zetu, unajua mwanaume, hiyo window ya zamani, hiyo window ndugu, piga chini, save window nyingine. Hii ni window nyingine kabisa ambayo ukiamka asubuhi mnajadiliana, baby, utawahi au niinuke? Hii ni window nyingine. Nasikia usingizi. Oh, lala baby, lala. Unainuka unaenda jikoni, unapika chai, unakanga mayai, unakuja unaamsha baby, chai tayari. Oh, oh. Amka jamaa. Hii ni window nyingine. Wewe ishi kibabebabe, ufikirie kama utafaidi ndoa yako. Ufikirie kama familia yako utafaidi. Ndio maana kuna watu ni wanajeshi ingawa hawajawahi kwenda jeshini. Usifikirie utakuja kuenjoy ndoa yako kamwe. Utakuwa unaangalia tu kwenye tamthilia za wazungu wa Filipino, sijui watu gani, ndio utakuwa unaona hey, kumbe maisha watu wanaishije. Kuna wakati wanabebana. Ndio maana wamama wengi wako close na tamthilia kwa sababu kule ndiko wanako feel love. Yaani anakuta mwanamume anaamka asubuhi, hey, yani nikute tu baba Samueli ananibusu. Maana shavu lake halijawahi kubusiwa zaidi ya kupewa makofi. Anaona kabisa mtu amebeba mke wake anaenda kumlaza, anasema jamani, yani kuna watu wana enjoy. Yani utafikiri haya matukio yanatokea mbinguni, si ulimwengu wa wapi? Wewe mama una bahati mbaya, unaishi na mwanaume mwenye window. Wanaume walio update vichwa vyao, punga mikono. Mke wako anakushangaa, anasema yani unapunga mkono na wewe wakati bado unatumia hiyo window yenyewe ya kizamani. Amen. Kama unanielewa piga makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo unaishi na mwanadamu ambaye ni mtawala. Maana Mungu alisema wakatawale. Kwa hiyo anakautawala na mmiliki. Ndio maana hata hapa kanisani mchungaji anajua leo upo, leo haupo. Kwa sababu gani? Kuna eneo umelitawala, umelimiliki. Muulize jirani yako, huwa hapa kanisani unakaaga maeneo gani? Ndio maana kuna watu akichelewa akakuta watu wamekaa nafasi zake za mbele, anakaa kule nyuma, yani kama mtu aliyechelewa basi. Yaani anajihisi kama hayuko kwenye ibada, maana sehemu zake. Na ndio maana kuna watu wengine wazee mnapowapanga kwamba nenda mbele, yani yeye ni mtu wa nyuma, kuna kaeneo amejitawalia pale. Kwa hata kiwahi kwenye ibada asisumbuliwe na eneo lake. Mkimwambia nenda mbele atakuja kwa kuheshimu, lakini atakaa mbele kama yupo kituo cha polisi anasubiri kuandika statement. Kwa hiyo ibada siku hiyo hawezi kufurahi kwa sababu kuna eneo alilolitawala kule nyuma. Ndio maana wazee na mashemasi, kariri sura za waumini, huyu katawala eneo gani? Wengine mpaka milango ya kuingilia, kuna mmoja aliyomiliki. Yaani tangu sali hapa hajawahi kuingia hapo, yeye ni ule tu. Kuna wengine hajawahi hapo, yeye ni ule kule. Mwingine ule na ule hajawahi, yeye ni hapa. Ataingia hapa ndo akakae kule, ataingia hapa ndo akakae kule. Hata kama ule ndo ungekuwa karibu, lakini wa kwake ni huu. Muulize jirani yako, mlango wako ni upi hapa? Kwa sababu mwanadamu ni mtawala na mmiliki. Wewe angalia sebuleni kwako, Watoto ukiingia unakuta vitoto vinatawanyika vyenyewe. Baba baba, vinainuka. Kuna siti uliyotawala, kuna siti mama ametawala, kuna siti akikaa pale anapika pale kwenye jiko la gesi au la nini. Kuna maeneo fulani akikaa chakula kinaiva. Yaani akikaa tofauti anaona kama ya mwiko haukai sawa. Yaani kuna position fulani ya jiko, kuna position fulani ya chumbani, hata kitandani kuna mahali alipozoea kulala. Yaani akienda sehemu nyingine utafikiri ameenda loji, ameenda wapi? Yaani kuna eneo fulani. Yule wa ukutani ni ukutani. Akikuta mwenzake amewahi anasema sogea, kuna nafasi yake. Yaani huko akilala atafikiri anatumbukia nini? Akilala ukutani utafikiri wachawi wanashukia hapo, hawezi kulala. Kuna eneo maalum. Ndio maana hata magodoro yanachakaa. Mtawala. Kwa lazima umuelewe kiumbe unayeishi naye anaitwa mwanadamu. Kwanza ujue ni mtawala, pili ujue ni mmiliki. Kwa popote utakapoweka umoja na huyu kiumbe, ili mfikie na umoja huo udumu, lazima muelewe umeweka umoja na nani, ili muweze kusurvive. Ndio maana nimekwambia familia nyingi zimesambaratika. Kwani watawala walishindwa kuishi pamoja. Ndio maana kuna lugha inasema dume wawili hawezi kukaa zizi moja. Ndio maana kuta vita yote unayoiona duniani, watu wanaorganize vikundi kwenda msituni kupigana, watu wanalima na maneno kwenye majukwaa, watu wanalima kwa sababu kila mmoja anajiona yeye ndiye the best kutawala. Ndivyo walivyo wanadamu. Hata hivi hapa nimesimama, kuna watu wanatamani wachukue maiki. Yaani wanatamani wangefundisha wao. Rafiki, uwe mpole, hii ya kwangu mpaka Jumapili. Uwe mpole, yani ukubali hata kama umenizidi viwango, kaa. Utaenda kwa gia zangu. Utaenda kwa spidi yangu. Hata kama una vifungu 700 kwenye kichwa chako, vikae, visubiri wakati wake. Hii nafasi ya kwangu. Mwangalie jirani yako, mwambie usimuonee wivu. Amepewa na kokonyo kampa hiyo nafasi, kwa hiyo uwe mpole tu. Ndio maana hata hapa mchungaji mwenyewe mwenye kanisa anatamani, lakini nafasi yangu alishakosea, alishaniambia nakupa mpaka Jumapili. Wewe ishia kutambulisha watu, ishia kukunikaribisha, mwisho wa programu yako. Hata kama Mungu atakupa, atakupa. Hata kama Mungu atakupa ufunuo wiki hii, usubirie wiki ijayo. Kwa sababu tayari tuna ufunuo kutoka Tanzania. Tuna ufunuo. Umenipa, nimetawala na kumiliki. Mpaka Jumapili na kukabidhi madhabahu yako uendelee. Naenda kutawala kwingine. Amen. Hallelujah. Wanadamu tuko hivyo. Tunaona praise yao. Wakikaa kwenye maiki, atoke mtu atoe ile maiki yake. Kama hajahama kanisa, neema ya Mungu iko juu yake. Yaani hata position kusimama hapo, kila mmoja ametawala ya kwake. Yaani ni sauti ya pili, lakini kuna maeneo akikaa pembeni sana anaona kama hayuko praise. Yeye wa katikati, mwingine wa pembeni, mwingine wa wapi. Hata kama sauti ya kwanza kuna mic stand mahali fulani. Yaani akikaa pale anajisikia yuko kweli kwenye praise. Hawa ndio wanadamu. Kwa hiyo ishi nao kwa tekniki. Ishi nao kwa mahesabu, ili umoja wenu uweze kudumu. Lazima ujue watu unaoishi nao. Ndio maana unasumbuka na mkeo, unasumbuka na mumeo, unasumbuka na watoto wako, mpaka wakati mwingine unawaweka kwenye viwango fulani, unasema wana kiburi, wana shetani, wana mapepo. Hapana, mchawi wa kwanza ni nafsi yako, kwa sababu inataka kutawala tu, haitaki kutawaliwa na wengine, haitaki kuongozwa na wengine. Yaani ya kwako inataka wengine wote waitikabe kwako. Yaani kwako waitike Rabeka, wakati na wao wanasubiri sauti yako uitike kwao.
Ndio maana watu wakianza kugombana kwenye familia, sikiliza neno linalotawala kwenye hiyo familia. Unitawale mimi? Unitawale? Unataka kuniendesha? Unataka. Mama anasema unanitawala, baba anasema kwa hiyo unitawale mimi, unikanyage kichwani, unitawale. Maana watawala hakuna anayekubali kuwa chini ya mwenzake. Unamwambia wewe tulia, atulie yeye, atulie yeye, atulie yeye, sio yeye. Anasema wakati naongea alikuwa anapanda. Sasa mimi sipendagi mtu anayepanda. Nyosha lugha, sema sipendi mtu anayenitawala. Nataka sauti yake ndio iwe ya mwisho. Ndio maana wakianza kuzozana ndani, kila mmoja anataka yeye ndio amalizie sentensi ya mwisho. Kila mmoja utasikia yaishe. Yataisha. Nimesema yaishe. Nimesema yaishe. Yaishe na kwako na yaishe. Kwa sababu kila mmoja anatamani conclusion aweke yeye. Ndio apige mstari underline. Umeona kichwa chako kilivyo na matatizo? Unajua saa nyingine ulikuwa unajiona wewe ni bright. Lakini sasa natamani ujione miongoni mwa watu ambao wameshindwa kujicontrol. Ndio maana Paulo ameweka wazi wakati anataja sifa za viongozi. Amesema uwe na self control. Maana yake ufike mahali uwe unaiamulisha nafsi yako kwamba nafsi yangu tutulie. Kwani tukitulia ndio siwezi kuwa mwanaume? Nikitulia siwezi kuwa baba, siwezi kuwa mama. Kwani nikisema mume wangu niko ni samahani nimekosea, ndio uwana wako naondoka? Ndio nakatika siwezi kuwa mwanamke? Kwani nikimwambia mke wangu yaishe, samahani nimekosa, ndio huwezi kuwa baba wa nyumba? Self control. Lakini watu hiyo hawataki. Kila mmoja anataka kuwa mbabe. Sasa muwezi kukaa pamoja kwa umoja kama unakaa kibabebabe, kama unakaa kimabavubavu, kama unakaa mahali ambapo unajiona wewe ni wewe tu, yani hakuna wengine. No, unapaswa kujua unaishi na watu wenye tabia za namna gani. Tukikupa uwe chamani, usifikiri una akili kuliko wote. Ni vile tumeona kiti ni kimoja, hatuwezi wote kupeleka manani yetu pale tukakae wote tutanani. Kwa hiyo ndio maana tukakuweka wewe, lakini ujue unaongoza watu ambao wengine ni creative kuliko wewe, wengine ni nini kuliko wewe, wengine ni wana akili nyingi kuliko wewe, lakini wameamua wakuweke pale. Kwa hiyo ongoza kwa adabu. Usifikiri umepata watu wa kuwafokea fokea tu. Usifikiri ukimfokea mkeo amenyamaza. Hamna, humsikii tu. Yaani ukimtukana akikutupia jicho hivi, kuna neno aliloliongea. Shukuru Mungu hujalisikia. Hanyamazi. Kwa sababu na yeye kuna utawala. Kwa hataki kukurushia neno litakalosikika. Anajua atawasha moto usiozimika. Kwa anakurushia kimya kimya. Yaani unaongea wewe mjinga kabisa. Mmoja anakujibu, ningekuwa mjinga usingekuja kunioa. Uliniona niko wise, niko na akili, niko safi. Kama ni mjinga, Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo kama mimi ni mjinga, maana yake wewe ni mjinga mwenzangu tunayefanana. Kwa hiyo anakujibu kimoyomoyo, anafarijika. Ndio maana unashangaa nimemtukana, alafu unashangaa yuko jikoni anaimba wimbo, kumbe kuna neno alikufiatulia lilimpa faraja kwenye moyo wake. Amen. Hallelujah. Yaani tungekuwa na uwezo kama wa Yesu kusoma mawazo ya watu, kuna watu wangekuwa wanapigana sana. Kwa sababu ungesikia insult ya nguvu kutoka kwa mke wako. Lakini sasa usikii, ukimsema tu anakutupia jicho, anaendelea na nani, anakutupia jicho. Lakini kumbe kule ndani maneno anayofiatua hayo ya kwako ni mepesi, yani ya kwake ni mazito hata kwenye zile mizani, mnaita nini huko? Kwa mizani za magari zile.
Yes. Ana maneno mazito hayawezi kupita na pale. Tani zimezidi. Lakini shukuru Mungu huyasikia. Amen. Ndio maana wataalamu wa face wanasema sura inaongea kuliko mdomo. Sura ina maneno mengi kuliko mdomo wako. Mdomo unaongea machache, unawakilisha mengi yaliyo kwenye sura, unatoa kidogo. Umewahi kumuona mtu ana alafu mwisho akaishia kufanya hivi? Ujue ameongea maneno zaidi ya 1000 hajaweza kutoka. Kwa hiyo kama tukuacha, alafu kamalizia tu na mkono. Lakini ukiangalia sura yake unagundua imeongea mengi mno. Kwa sababu sura inaongea. Inasema. Ndio maana nikwambia ukiingia kwenye nyumba ya mtu ukakuta wameweka chakula tayari, kabla hujakubali kula, angalia sura zao. Angalia sura zao zinakuonyesha ukila hakuna madhara. Kwa sababu saa nyingine wana glass 5 za maziwa na wao wako watano. Sasa we unanawa maji uende kula ukachukue glasi ya nani? Wana vipande vya kuku 5 na wewe unanawa ukachukue cha nani ili huyo yeye ale mchuzi tu. Kwa hiyo lazima kabla ya kubali angalia sura zao. Sura itakwambia wana chakula cha kutosha. Sura inaweza ikaongea kuliko mdomo. Mdomo unasema nawa, anze mgeni, mgeni, nawa, nawa. Unasoma body language inakwambia tumia hekima ndugu. Huu ni usiku, ukitumalizia chakula hapa we utaenda kwenu kwenda kula, sisi tutalala na njaa. Hebu chukua maji peke yake na juisi unywe uende. Yaani sura. Wangapi wanakubaliana na mimi? Najua ni wasomi tu ndio wanaonielewa. Kama ukwenda shule nyamaza, injili yako kesho. Utawala. Kwa hiyo ili umoja uweze kukaa sawa sawa, lazima umstadi, uwastadi watu naokaa nao hapo kwamba na wao ni watawala. Ndio maana kiongozi mwenye akili anajua hawa wote hawa ni watawala. Anachofanya ni kudelegate. Akiona huyu ana kiherehere anamtuma safari, akiona huyu nani anampanga hii, akiona huyu anasema wewe fanya hii. Akiona kwa yule anayefanya naye anajisikia ameniamini. Kumbe anazima moto. Si ndio wachungaji mnavyofanyaga? Akiona mtu ameinuka hapo kanisani anasumbua sumbua, hakuna haja kupambana naye, ni kwenda to next mji wa pili, fungua kanisa, peleka. Mtie moyo tu, mchangie vyombo na kila kitu, aendelee. Mkahubiri crusade hapo mara ya kwanza, mara ya pili, akipata watu watano pambanaga nao kama unafikiri kuwa kuanzisha kanisa kitu rahisi. Maana saa nyingine unaona kanisa lilivyo, mavyombo, makamera, unasema na mimi nikisimama pale, oh hallelujah. Wewe kaanzishe kwanza kule, uone muziki wa kuanzisha kanisa. Amen. Hey, ukiona mtu anakosoa kosoa, mpangie kuhubiri wiki 3 mfululizo. Kama hajahama kanisa. Mwambie naanzisha na morning glory ya asubuhi saa 11 mpaka saa 12 utakuwa unahubiri, alafu Jumapili tena utahubiri, sijui na jioni utahubiri. Hamna shida kwa sababu bado hajaona ugumu wa kuandaa mahubiri. Unajua kabla hujaanza kuhubiri una mahubiri mengi. Hubiri mara mbili unakomba kila kitu. Mwisho naanza kuona Biblia ina makaratasi mawili tu, kitabu cha Mwanzo na Ufunuo. Amen. Hey, usione watu wanaimba hapa ukafikiri kitu rahisi. Tukikupa maiki wewe hata pambio moja ufiki mwisho. Usione wanaimba hapa wanapanda, wanashuka, wanapanda. Neema ya Mungu imewafunika. Usitamani. Muombe Mungu akupe neema hiyo kama itawezekana. Vinginevyo waombe. Unafikiri kitu rahisi? Kuna mingoma pale wanaipiga wale madogo. Unafikiri kitu rahisi hivi?
Uwe na msuli kwenye mkono, unapiga mpaka unaombea pambio likatike. Alafu nakuta mwimbaji ndo anasema Sasa hey, nilifikiri ndo anamalizia, bado tunaendelea, kumbe na yeye mwimbaji ndo unamchanganya kabisa, alitaka kumaliza ndo anaongezeka, lakini misuli inauma. Anatoka hapa ameko hoi, anapitiliza bafuni. Sisi wengine tuna enjoy tu na viatu vyetu tunapiga juu. Unafikiri kitu rahisi tu. Unaona wanabonyeza keyboard mara wanaangalia juu, nasema kwani kazi? Vidole hivyo mpaka vinataka kupata ganzi, anasema Bwana Yesu vipake na damu yako. Maana pambio jamaa huko kachemka huyu. Waombee. Mwangalie mtawala mwenzako, mwambie mtawala mwenzangu, umenielewa? Umeelewa mtawala? Mwambie mtawala mwenzangu, umeelewa? Maana najua we ni mtawala mwenzangu, ni mtawala mwenzangu, tuheshimiane. Lakini mtawala, tuheshimiane kwa sababu wewe ni mtawala mwenzangu, unaishi na mtawala mwenzako hapa. Amen. Sasa ukiangalia haya yote niliyoyasema, mtego ulio nao ambao umuombe Mungu sana akunusuru nao ni mtego ambao nimekuwa nikiueleza mara nyingi sana. Nimekuwa nikifundisha sehemu mbalimbali. Mara ya kwanza nilikuwa najidanganya kwamba nikishafundisha nikarusha mitandaoni watu wote wamesikia. Nikasahau kwamba kuna watu hawana smartphone, nikasahau kuna watu sio rafiki zangu, nikasahau kuna watu hawaja subscribe kwenye akaunti yangu. Kwa ndio maana sasa hivi nafundisha kanisa kwa kanisa. Mtego mkubwa unaotusumbua, unaoharibu umoja kwenye familia na kwenye kanisa ni ule ule uliomsumbua Lusifa. Mtego unaoitwa kiburi. Yaani umoja hauwezi kuwepo kama ndani ya hilo kundi kuna watu wenye kiburi. Kiburi ni kibaya. Na bahati mbaya huwezi kutambua kwamba mimi na kiburi, kwa sababu kiburi sio mapembe. Kwamba utayaona huyu ana kiburi kirefu, huyu ana kiburi kimekaa hivi, huyu. Kiburi sio mapembe, kiburi ni tabia za ndani. Na wakati mwingine watu wanafikiri ukimya ni kiburi. No, kuna wengine ni wakimya tu. Kuna wengine ni wasemaji sana, lakini kiburi kilicho ndani yao kinatisha. Ndio maana kuna tofauti ya kuzubaa na kunyenyekea. Kuzubaa ni kitu kingine na unyenyekevu ni kitu kingine. Unaweza ukawa umezubaa lakini ndani una kiburi ambacho hujawahi kuona. Na unaweza ukawa msemaji sana, mchangamfu nini, lakini ndani una kiburi ambacho si cha kawaida. Na tutakapokuwa tunaendelea nitajaribu kukufafanulia elementi na tabia za watu wenye kiburi, kwa sababu ndicho kinachovuruga umoja. Wewe fikiria, huyu mtu kwanza ndani yake ana tabia za utawala na kumiliki. Sasa plus kiburi, kinachotokea nini? Mwenye kiburi ni kipofu, haoni. Umewahi kuona mtu ambaye mnafanya kazi wengi, ila yeye nyewe wengine wote hawaoni, anajiona yeye. Kwa hata anapotambulisha ile kazi anajitambulisha yeye. Utasikia nilikomaa, nime. Wakati ile kazi wamefanya maelfu, lakini wengine wote hawaoni. Hicho ndio elementi za kiburi. Angalia kwenye familia nyingi, unakuta baba au mama anajiona yeye ndiye kabeba familia. Umewahi kumkuta mzee anaongea kwa kiburi kabisa, anasema familia imeniremea, yani mambo ya familia yameniremea, si unajua mtoto anasoma, si unajua pale nyumbani kila kitu kimenitegemea mimi, yani familia imeniremea, imeniremea. Unamuuliza familia imefanyaje? Imekulemea wewe? Unasema ngoja nimuulize tu maswali ya ufahamu tu ili nijue ilivyomlemea. Unamuuliza, kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kupiga deki?
Kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kuosha vyombo? Hapana. Kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kufua nguo za watoto? Kwa hiyo ndio unaamka asubuhi kuosha watoto? Hapana. Kwa hiyo ndio unaamka? Hapana. Helelelele, hapana. Sasa unaposema familia imekulemea, ina maana wewe badilisha lugha. Wewe ndiye uliyeilemea familia, kwa sababu kila kitu wao wanafanya kwa ajili yako. Unajua kinachompa kiburi? Eti yeye anaacha hela. Yaani unajua kuna wanaume unamwangalia kichwa chake unagundua, Mungu wangu, ana elimu kubwa lakini zero kabisa. Alipita mashuleni, kaacha elimu shuleni. Yaani amerudi nyumbani mputi, hana kitu. Unaanzaje kusema familia imekulemea wewe eti kwa sababu tumeacha hela nyumbani? Hivi hizo pesa ulizoziacha zina miguu, zina mikono? Hizo hela zako zinaenda sokoni, zinanunua nyanya, zina miguu, zinaleta nyumbani, zina mikono, zinakatakata, zinapika, zinaweka kwenye hotpot. Ukifika kule unakuta hela zako zimekuwekea kwenye hotpot. Hizo hela zako ulizoziacha kwa kweli ni hela za ajabu sana. Zina mikono, zinaamsha watoto, zinawaogesha, zinawavalisha, zinawapeleka shule, zinawapokea jioni, zinawaleta, zinaandaa chakula, zinafanya kila kitu. Unakuta kila kitu kiko pale. Usijitoe ufahamu ndugu, usijitoe ufahamu, usijifanye kichaa. Kiburi kinakufanya usione ya wenzako, ujione ni wewe, wakati wanaohenya ni watu wengine ndio wanaoteseka na wewe. Yaani ukitoka kazini, kwa sababu unajiona wewe ndio wewe, wengine hata kuongea haongei. Pole na kazi. Hey, unaonekana umechoka sana. Utaoga. Hey, leo tupike chakula gani? Sasa mama anajiuliza, sasa hii nguruwe hii imetoka wapi? Mimi humu niliolewa na mwanaume mwenye mdomo anayeongea. Sasa hii ya imetoka wapi? Eti kumbe anajiona yeye ndio bora kwenye hiyo familia, kwa sababu anafanya kazi ofisini, anarudi nyumbani, ofisini, anarudi nyumbani. Yaani hajui hakuna kibarua kigumu kama kuishi na watoto. Kama mwanaume unataka kujua kazi alionayo mkeo nyumbani, siku moja aondoke akuachie watoto. Tena akuachie hawajaamuka, wewe ndio uamshe, wewe ndio uwaogeshe, ukapike chai, uvinyweshe, sijui uvifanye, uviandae, viende shule, ukavipokee kule barabarani, uvilete nyumbani, uviogeshe, we! Utaenda kuongeza mahali kwa mke wako kwamba sikutoa mali ya kutosha, ngoja niongeze, ana kibarua kigumu sana. Nilikwambia kipindi kile, mpaka mtoto amefika mahali amekuwa mtu mzima, mwanamke amehenya, ameteseka mno. Kwanza alianza kuteseka na mimba, tulimwambia pambana nayo, hatuwezi kukupokea. Alipambana na mimba, akawa anatembea kama gari bovu, anatembea kama gari lina pancha, anaenda sehemu zingine ana stuck. Kuna mitoto mingine humo tumboni inabadilisha system kabisa, mara linakimbilia kwenye mguu, unakuta mguu unafiatuka, mama anatembea utafikiri kilema, wakati alikuwa mzuri kabisa. Yani hata jinsi ya kulala anabadilisha mimilalo. Alikuwa anapenda kwa kulalia tumbo, hawezi tena, kuna likiumbe liko ndani, yeye ni kuhesabu tu makenchi kule juu, yani wakati wote, yani hata vyakula vingine linachagua litoto liko ndani, linamlazimisha ale malimau, ale matunda, ale vitu gani, yani mboga chukuchuku, limekataa vyakula vitamu, yani imekuwa tabu. Mimba zingine ndio utafikiri mapepo, linamchukia mpaka mumewe. Yani mume akiingia anasikia kichefuchefu. Yani amemwona tu mume wake, lakini amevumilia. Mama aende wapi? Huyo mume nyumba ndio hiyo hiyo, hawezi kwenda kulala hotelini. Amevumilia, litoto limemtesa, amekula udongo mpaka mawe. Alafu nenda leba kwa mateso. Anaongea Kiingereza wakati kimemshinda kawaida. Ananena kwa lugha akiwa leba bila Roho Mtakatifu. Alafu mwanaume amekaa kwenye benchi la hospitali anasubiria kama vile mke wake ameenda toilet.
Anamuuliza dokta, oya vipi, oya vipi? Vipi? Yaani kama vile mke wake ameenda hapo kufanya jambo dogo, yani la kawaida tu, anajaza fomu anarudi. Alafu mama anarudi na kitoto. Dokta anasema, oh, hongera, oh, congratulations. Ha, nini? Ah, mwanaume amezaliwa. Wewe ungemuona mke wako kule macho yalivyokuwa yanageuka kwenda juu yanarudi chini. Yaani mpaka manesi wanasema tunaua au tunafanyaje? Yaani wanasema Mungu saidia huyu kiumbe atoe kiumbe mwenzake na yeye abaki salama. Sasa mtoto anatokea. Bado nakuta mwanaume bado anasema familia imenilemea. Wewe. Hai. Wanaume Mungu atusamehe. Wakati mwingine mpaka unajiuliza, hivi kama shetani ni katili, anafananaje? Yaani unaweza ukimuona nani unakuwa kama umemuona shetani kabisa. Yaani ukimuona nani? Kwa sababu fikiria kwa mateso yote hayo, mimba iko pale. Jamaa anaagiza maji ya kuoga. Yaani huyo mama mwenye mimba abebe maji yake wakati mama yuko 2 in 1. Yaani yeye na kitoto wabebe maji kupelekea baba yao bafuni. Yeye yuko hapa anaangalia remote. Yuko tu na TV. Kibaki, Uhuru, Odinga, sijui nani yule. Mwenzake anateseka kabisa, yuko pale jikoni, anakaanga huku litoto linapiga mateke, anasimama kidogo, anakuta vitunguu vinaungulia, anarudi tena. Jamaa limekaa tu kwenye TV linaangalia taarifa. Hasa unajiuliza, hivi shetani anafananaje? Yaani sura yake hasa inafananaje kama haiwezi kufanana na mwanaume kama huyu ambaye mwenzake anateseka, amebeba mzigo ambao hakuna mtu anaweza kumpokea. Alafu mtu anauliza kutoka sebuleni, oya, chakula vipi? Mbona kinachelewa? Ibilisi wewe, umetoroka lini kuzimu? Umetoroka saa ngapi mpaka umekuja humu ndani? Yaani hata huruma huna kabisa. Madokta wanamwambia mama, mimba ilipofikia usiiname sana, usibebe vitu vizito, usi. Anawaangalia madokta, anawaangalia wanapotoa maagizo. Anasema hivi, mnajua kiumbe nayeishi naye? Mnajua kiumbe niliye naye ana miguu miwili, lakini wanaume mko hapa mnanisikia? Kuna wengine bado Mungu amewajalia ni vijana, mnaendelea kuzaa. Piga chini window hiyo. Save window hii ninayokuambia hapa. Umuone kabisa mwenzako ni kiumbe ambaye na yeye ana feeling, na yeye anachoka, na yeye ni mwanadamu wa kawaida. Usifikiri ulioa roboti, usifikiri ulioa mashine, usifikiri hiyo ni mashine inatumia wifi sijui vitu gani. Huyo ni mwanadamu wa kawaida. Saa nyingine muonee huruma. Si vibaya siku nyingine umwambie mke wangu kaa. Umebeba huo mzigo yatosha. Umezunguka na mimba hiyo muda wote huo, kaa hapo. Leta miguu nataka nikuoshe. Ndio. Si unapeleka tu kiti kwa bafu, mama nakaa, unaogesha kabisa, unasafisha na futa kabisa kabisa, anarudi na kuambia atakusamehe dhambi zako zote. Hata kama uliwahi kukosea toka wakati wa ujana wenu, atakusamehe zote. Najua haya nayosema sio kwamba wanaume wote mnanielewa, na mimi najua, lakini nayahubiri kiugumu ugumu hivyo hivyo. Najua wengine mnasema yani katika mihubiri mishamba mishamba lingine hili hapa. Sawa, mshamba mshamba ni muokoe mke wako, mshamba mshamba anayeteseka. Hivi sijui kama niliwahi kukuambia kwamba kuna wanawake wakifika mbinguni Wataenda kuvikwa taji, sio kwa sababu walikuwa wahubiri, sio kwa sababu walikuwa waimbaji. Yaani Mungu atamvika taji kwa sababu alivumilia kuishi na wewe mpaka kufa. Yaani Mungu anasema kwa uvumilivu huu unastahili taji. Maana wenzako waliomba divorce, walikimbia, wewe ulivumilia kukaa na huyu Boko Haram mpaka mwisho wa safari. Amen. Kuna wamama wanasema nafuu leo kawaamkie. Mizani lazima ibalance. Mizani lazima ikae sawa. Moja katikati ya, lakini shahidi wa tatu ambaye na yeye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe. Bila familia yenye nguvu huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu. Kwa ndio maana tukasema ili kanisa liwe na watu sahihi lazima watokane kwenye familia ambazo zina amani na ambazo ziko vizuri, na haziwezi kuwa vizuri kama kule ndani wametawanyika, kama kule ndani wamesambaratika, kama kule ndani hawako kitu kimoja. Kwa tukasema umoja ndani ya familia ndiyo silaha pekee, ndiyo nguzo pekee itakayosaidia hiyo familia kufikia mafanikio walioyakusudia. Na ndio maana tumekwambia shetani anachokitafuta sasa hivi ni kusambaratisha hizo familia zitawanyike. Kinachomtisha shetani ni umoja katikati ya watu waliokaa pamoja, mkawa mna nia mamoja ndani ya familia, kila mmoja anamjua mwenzake ni wa muhimu kwangu. Kuna somo moja tunafundisha kanuni za kuishi na watu. Niligusia kipindi fulani kanuni za kuishi na watu. Kuishi na watu na kwenyewe kuna kanuni zake. Tulisema ya kwanza, ijue thamani ya watu wanaokuzunguka. Kama nakumbuka, tulisema ujue hawa watu nao wanaokuzunguka ni watu muhimu sana. Wengine unaweza usione umuhimu wao leo, lakini wakawa na umuhimu kesho kutwa. Wengine unaweza usione faida yake leo, utaiona faida yake kesho kutwa. Kuna baba mmoja alikuwa anamnyanyasa sana mke wake, yaani anampiga na nini, anamdharau. Bwana, miili yetu hii wakati mwingine inapata shida, akaugua, akaparalyze, hawezi hata kunyenyua mkono kuchukua uji wala kikombe. Mama ndo anamulisha, mama ndo anambeba. Sasa kuna wakati alikuwa analia akimwangalia mke wake anavyomsafisha, anavyomuogesha, anavyofanya mambo makubwa, alafu anakumbuka kuna baadhi ya ngeu, yani alizompiga yeye. Sasa akawa analia, anasema mke wangu, sikujua, unaona nilikunyanyasa sana, nilikutesa sana, leo ndio umekuwa msaada wangu. Wale niliofikiri ni watu msaada, baada ya kuona nimekuwa kwenye hali hii, marafiki wengi wamenikimbia. Wale niliokula nao pesa, wale niliokwenda nao kwenye mahoteli, wale ambao nilitanwa nao pesa nyingi, leo hawanioni kama ni mtu wa maana. Wewe niliyekuwa na kunyanyasa na kutesa, ndio leo nalala kwenye miguu yako. Lakini imsaidie nini? Amesha paralyze. Kila akiangalia makovu kwenye ya mke wake yanamfanya alie. Mke wake akamwambia, mume wangu, nimekusamehe yote hayo, nimekusamehe. Anasema umenisamehe, lakini na feel guilt kwa kile ambacho nilikuwa nakifanya. Ndio maana tunakwambia ijue thamani ya watu wanaokuzunguka, kwamba ni watu wa muhimu. Na mtu wa hovyo hovyo sawa, lakini kesho na kesho kutwa huyo ndio msaada wako. Chochote leo ndiye atakayekuwa supply. Mungu wakati lazima, kwa sababu wanajua maji yanakauka, yanakimbia.
Kwa hiyo Mungu akikubariki, hebu jaribu kuweka mahusiano mazuri hapo kwenye familia, kwa sababu huwezi kujua nani atakuwa msaada kwenye familia yenu. Sasa hivi wewe kaka mkubwa ndo una hela, kesho na kesho kutwa huyo mdogo ndo anakuwa na hela, kesho na kesho kutwa huyo nani. Kwa hiyo humo kwenye familia wekeni umoja, umoja kwenye familia. Kuna wengine unawaona leo ni wakorofi, ipo sia usiwa Umemkatia huyo cha pombe kwenye familia ni drunk, huyo ni mlevi kabisa. Muone leo ni mzee wa kanisa mtarajiwa, atakuwa mwimbaji binafsi wa miaka ijayo, atakuwa mchungaji mwenye kanisa kubwa. Wewe unamuona, Mungu anamuona kwenye engo ya utumishi kwamba baadaye kuna watu kwenye familia yako umewazira, basi umedelete. Unasema mdogo wangu sitaki hata kumsikia, sijui nani sitaki hata kumsikia, sijui dada yangu sitaki hata, sijui nani sitaki. Unawazira leo, lakini hujui makusudi ambayo Mungu amewakusudia hawa watu. Saa nyingine Mungu anawaacha watu wapite kwenye vipindi fulani watengeneze ushuhuda, ili baadaye waje kuwa watu wa maana, wawe na kitu cha kushuhudia, wawe na kitu cha kusema jamani, tumemuona Mungu. Haleluya. Wewe hujawahi kuona matajiri wengi wa sasa hivi ni wale waliokuwa na maisha magumu sana? Unajua kwa nini? Mungu anataka utakapofanikiwa ukumbuke ulikotoka. Amen. Saa nyingine na kijana wangu ndo ananiendeshaga nikiwa nyumbani mikutano ya huko. Anashangaa tu saa nyingine namwambia simamisha gari, simamisha gari. Nini mzee? Nasema tumbebe huyu. Mzee tutafika? Nasema nakumbuka nilivyokuwa natamani magari. Likipita nasema hivi hawajaniona kweli nilivyochoka namna hii. Sasa mimi sasa nimeanza kuwa na maono ya kuona waliochoka. Namwambia wewe simama, alafu muulize huyu mtu anaenda wapi. Unashangaa nasema anaenda kilomita 7 kwa mguu. Unamuuliza sasa ungefika saa ngapi usiku? Anasema sasa ningefanyaje? Unambeba. Kwa nini? Nakumbuka nilikotoka. Saa nyingine Mungu anakupitisha vipindi vigumu vya kuishiwa, vya kutokuwa na kitu kabisa, vya kulala bila kula, kulalia maji, kulalia mahindi yale sisi kwetu tunaita bisi. Yaani mahindi kabisa unalalia hayo. Wakati mwingine unalalia vitu ambavyo hata sio. Unapita kipindi kigumu. Mungu anataka yale mafanikio yatakapokujia uje ukumbuke vipindi hivyo, na wewe uwasaidie wasio na uwezo. Uwasaidie. Usifike mahali pa kusema wamekwama kwa sababu hawatumii akili sawa sawa, na nini. Kumbuka na wewe ulikotoka, na wewe ulipita kwenye vipindi vya namna hiyo. Saa nyingine niliwahi kuhubiri hapa kwamba wakati mwingine Mungu anakupa vingi ili wasaidie wasio na vitu. Amen. Unanielewa? Umoja ndani ya familia, jinsi ambavyo unaweza kuifanya hiyo familia ikakua, ikastawi. Ndio maana tulisimama na ule mstari Zaburi 133. Unasema tazama jinsi inavyopendeza ndugu akifika mahali tukabebea sundi ambaye ndiye ulikaa kwenye tumbo lake miezi 9, akakulea, ukanyonya maziwa yake, amekusomesha, umepata mpaka kazi. Leo ndo anamkosi kukuhamisha wewe. Na wengine mnatafuta visingizio. Ngoja leo nikwambie ukweli. Saa nyingine usitafute mchawi wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Kuna kijana mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, naomba uniombee. Maisha yangu yani yamerudi nyuma, kila ninachofanya hakiendelei, nikishika hela sioni zinakokwenda, sijui nafikiri kuna mikosi. Nimeenda mpaka kwa watumishi wakaniambia wazazi wangu ndio wanaosababisha mimi nisifanikiwe. Nikamwambia wewe kijana, inawezekana network imekatika, ngoja nikupe ukweli. Akasema samahani, wameniambia wewe ni mzee wa kujilipua, hebu naomba uwe polepole, ujaribu kufariji moyo wangu. Nikasema no, siwezi kukufariji, nimeshagundua tatizo lako. Nikasema wewe unasema unafanya kazi, unapewa mshahara, alafu hela zinayeyuka. Nikasema wewe usiniletee ujinga wako hapa, hela haziwezi kuyeyuka kwenye mifuko. Nikasema moja kwa moja wewe nahisi kabisa utakuwa malaya, utakuwa na wanawake wengi. Hao ni kweli, hao ni kweli. Sasa kama wewe una wanawake wengi, unategemea hela zikae kwenye mifuko kwa namna gani? Nikamwambia unajaribu kutafuta kwamba ni wazazi ndio wamesababisha wewe usifanikiwe. Yaani unausahau malaya wako kwamba ndio unaokufilisi.
Nikasema wewe unawafahamu viumbe hawa wanaitwa mabinti malaya, hawajawahi kulizika, wanakukomba alafu bado wanasema hazitoshi. Alafu unakuja kupigia simu wachungaji wa kuombee hela zikae mfukoni ila uendelee na umalaya. Hii miujiza itatokea wapi? Nikamwambia kinachotakiwa hapa wewe ni kuokoka, tubu, mpe Yesu maisha yako akubadilishe, uone kama fedha hazitakaa kwenye mfuko. Yaani unaendekeza umalaya, unabadilisha wanawake kama daladala, alafu leo unasema pesa hazikai. Nikamwambia rudi kanisani. Rudi kanisani, kaombe msamaha kwa Mungu wako, utubu, uokoke, umrudie Mungu wako, halafu uje unipigie simu ndani ya mwezi uniambie tena pesa hazikai. Nikamwambia yaani unaendekeza ulevi, unalewa paka wale wahudumu wa baa wanaanza kukusachi, wanaondoka na hela zote. Unarudi nyumbani na trouser peke yake, hela zote zimeondoka. Halafu naamka asubuhi kutafuta namba za wahubiri, mniombee hela hazikai. Unajua kuna watu unamshangaa. Mwingine akasema mchungaji, niombee ndoa yangu haiko vizuri, yani hatuna amani, uombe amani itoke. Nikamuuliza mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Akasema hii ni kama sasa huu mwaka wa 6 sijakanyaga kanisani, mwaka wa 6. Nikasema ndio unanipigia simu nikuombee. Nikamwambia pambana na hali yako, upambane shetani akunyoshe mpaka uone umuhimu wa kuja kanisani. Yaani wewe hujaenda kanisani miaka 6, unaniambia mimi nikuombee? Niombe kwa Mungu yupi? Nikamwambia hivi, kwa nini mnatufanya wachungaji kama waganga wa kienyeji? Mnatufanya kama watu ambao sisi ndio tunaofanya. Sisi tunamwakilisha Mungu aliye juu. Sisi ni watumishi wa Jehova. Yeye huyo tunayemuomba kabla hajafanya anakuangalia wewe. Nikasema wewe hujaenda kanisani miaka 6, unasema nikuombee. Nikuombee kwa Mungu yupi? Kwa Mungu wa mbinguni, huyu ambaye hujamwabudu miaka 6. Mbona hata Mungu ataniona mwenda wazimu? Nikamwambia wewe niambie mchungaji niongoze sala ya toba nimrudie Mungu wangu. Ukishamrudia, akisha kuwa baba yako, wewe mwenyewe utakuwa na uwezo hata wa kumuomba. Leo huna uwezo wa kumuomba, maana Mungu sio baba. Sijawahi kutana na wachungaji makatili kama wewe. Nikasema ndio, hata Mungu hawekagi wengi. Ametuweka wachache wa kunyosha wenye vichwa vilivyopinda kama cha kwako. Kwa hiyo mchungaji unasemaje sasa? Nikasema hapo hapo ulipo kwenye simu piga magoti. Uko tayari kuokoka? Niko tayari. Nikasema usiseme niko tayari kwa sababu nataka maombi. Uwe serious. Nikamwambia nakupa muda. Fikiria kwanza. Unanipa muda, kesho asubuhi unipigie. Umjadili na mke wako, umwambie tumrudie Mungu, niwaongoze sala ya toba wote. Alafu muone kama upendo haujarudi ndani. Wakasema sawa. Kesho yake wakapiga simu. Tuko wote. Nikasema weka round speaker. Mchungaji, na ukifika ofisini kwa mchungaji unipigie simu ni proof kwamba kweli upo kanisani. Akaenda kwa mchungaji, kaongea naye, nikasema huyo nimemuongoza sala ya toba, msaidie kwenye maisha ya kiroho. Walikuwa wamerudi nyuma, akasema kweli kwa sababu namba yao nilisave. Ilipopita mwezi nikampiga, umerudi, kila kitu kiko sawa. Nikasema wewe unamkataa Mungu, unataka vitu vyake. Unamkataa Mungu, Mungu anakuwepo na full package ya kwake. Ukimkataa Mungu maana yaani wewe unataka vitu vya Mungu, Mungu humtaki. Ndio wale waliomwambia Yesu, oh, unajua jana ulituhubiria vizuri tumekufuata. Akasema mmenifuata kwa sababu mlikula mikate. Akasema hii jamaa anaelewa huyu. Akasema hebu fanya fanya tena. Hili akasema leo hakuna cha mkate. Leo toka juu. Wakasema kama wa duniani wenyewe ulituchanganya, huo wa juu si ndio utakuwa mtamu zaidi. Wakasema huo utupe siku zote, hatutaki kukuomba omba mara mbili mbili. Tupe huo siku zote. Akasema ya aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Akamwambia pardon. Sasa nawaambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele.
Wale ambao nafikiri hawakuwepo jana wakaanza kuuliza, huyu ndio mlisema anatengeneza mikate, kumbe mshirikina anafundisha watu kula nyama za watu na madamu ya watu. Wakasema yuko hivyo hivyo, ana maneno magumu, lakini mwishoni subirieni mikate. Akamwambia hakuna cha mikate, babu zenu walikula mana jangwani, lakini mbona walipotea? Leo hakuna, leo mimi mwenyewe ndio chakula kishukacho kutoka juu. Wakasema hatujawahi kuona mhubiri kama huyu. Wakamwacha wote, wakaondoka. Hata wale ushers 70 wakaenda pamoja nao. Wakabaki wale kamati tendaji mitume 12, na wenyewe mguu mmoja nje mwingine ndani, wanasubiri Yesu aombe msamaha, awaambie excuse me, unajua sijajiona, nimejikuta tu limetoka. Akawaambia hata nyie mkitaka kuondoka mlango uko wazi, lakini ni hiyo. Petro akarusha taulo kuokoa jahazi, akasema twende kwa nani Bwana, twende kwa nani? Hata kama mengine magumu tutaelewa kesho kutwa, lakini kwako hatuelewi, hatuondoki, tumesha kuzoea. Sisi siku nyingine tena ulihubiri habari za mpanzi hatukukuelewa, tukaja kuelewa siku ya tatu. Walimfuata Yesu kwa sababu ya mikate. Ndio maana leo usione watu wamejaa kwenye mahema, wamejaa kwenye makanisa, ukifikiri wote wanampenda Mungu. Rafiki, ngoja nikwambie ukweli. Wengi ni wafuata tumbo, wengi ni wafuata baraka za mwili, wakati za kiroho hawana habari nazo. Ndio maana ukihubiri injili ya kweli, wewe ni adui. Wao wanataka watabirie maisha ya kimwili tu. Pokea manyumba, pokea magorofa, pokea magari. I receive papa, I receive. Una receive ukiwa mtoto wa nani? Yaani wewe ni mwana wa Ibilisi, una receive kitu gani? Yaani mtu ni malaya, kanyang'anya mume wa mtu. Hata alipokuwa anaenda hiyo kanisa, amemwacha nyumbani mume wa mtu. Anasema receive. Si ukarudishe kwanza mume wa mtu. Si ukarudishe kwanza ulivyoiba. Yaani kahaba kabisa. Hata aliyempangisha nyumba ni mume wa mtu, ndiye anayemlipia, ndiye anayempa nguo, ndiye anayempa kila kitu. Alafu anakoma I receive. Yaani watu wanatafuta baraka za kimwili. Na ndio maana siku hizi ukitaka uwe mhubiri unayekubalika sana, shughulika na maisha ya watu ya kimwili, sio ya kiroho. Ndio maana angalia hata posta zetu hizi za matangazo haya, yaangalie tunavyoyaandika. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu? Uliwahi kuliona tangazo na malaya wataokoka? Uliwahi kuliona tangazo linasema na wachawi watarudisha matunguli yao? Uliwahi kuona wanasema sijui watu wataponywa kiroho? Yaani tunashughulika na miili tu ili tuwashawishi. Ndio maana hata majina ya makanisa yamekaa kimwili mwili. Mtu mmoja aliniambia injili yako utakosa soko. Sikosi soko. Hivi nina mialiko ya mpaka mwaka kesho. Yaani huu furu kabisa. Hapo mchungaji anasema tuje hapa. Yaani inabidi nitumie namna yoyote, kwa sababu mimi hata kukaa na familia ni mkutano nimepanga. Kwamba wiki hii mpaka hapa mkutano wa familia, wiki hii maana vinginevyo naweza kujaza kalenda zote mpaka leo napigiwa simu kila siku. Sasa nakosaje soko? Mungu atanituma hata kwa watu wasiotaka wakasikie injili ili tuwasaidie watu kiroho. Kimwili saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive. Vya kiatu kinakaa upande. Receive. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya kazi. Mwambie uwe na discipline na fedha. Vinginevyo utaendelea kutapeliwa kila siku.
Mama mmoja alikuwa analia Tanzania, ameuza nyumba. Huyo amemwambia ukauze nyumba ulete umtolee Bwana ili upate baraka. Sasa unajiuliza, hivi baraka ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu si ni nyumba? Sasa unauza nyumba ukapate baraka, ili hizo baraka ufanyeje sasa? Kwa sababu tunataka baraka ili ujenge nyumba. Yaani nyumba ndio baraka ya kwanza. Magari ni uvivu wa kutembea, vitu vingine hivi ni nini, lakini nyumba ni ya msingi na ya muhimu. Ndio maana Tanzania hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ndio maana fedha zikikutembelea, je, ndio baraka za kwanza. Nyumba una mahali pa kuvihifadhi. Sasa mtu anasema uza nyumba ili upate baraka. Sasa hizo baraka tena nyumba uliouza. Yaani wengine, yani vitu vingine ujinga. Paka unatamani kama ungewaona umpe kofi moja zuri paka akili yake ikae sawa. Inawezekana ubongo umecheza. Piga kofi ubongo ujiseti. Yaani hivi tunavyoongea anaishi nyumba ya amepanga aliyekuwa na nyumba. Mama nyumba. Yaani Mungu alikupa gajinga. Yaani nyie mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Wewe unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, yaani hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivi anakuandaa kwenda mbingu gani? Kwa nini ashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumba ulikopanga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umaraya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Alafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudampa. Alafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwani kila mwanaume anayepata ananiacha? Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha, walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey! Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga programu, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe mnakuwa blinded. Yao huoni nini, una amani tu. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Kwa kuna watu wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaanza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi. Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saluni. Unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba. Unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka. Unaamka wote hao hapo hapo. Utakuwa na pesa gani zitakazokaa?
Usitafute mchawi. Usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na tabia zako. Acha kuwachafua wazee wa watu, walishakulea tayari. Acha kuchafua si babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia. Unatafuta mizimu ya wazee. Nafikiri ndio imefanya nisifanikiwe. Yaani hukai kufanya evaluation ya maisha yako ya kiroho yakoje. Huo muda huna, una muda wa kutafuta mizimu ya mababu. Kwa nini usikae chumbani kwako uwe mhubiri mwenyewe? Yaani siku hiyo uwe ndio preacher. Useme hivi maisha ya Wakristo wanayopaswa kuishi ni kama haya? Hivi maisha nayoishi ndio yenyewe? Maombi sina, ibada imekufa pale nyumbani. Yaani huna ibada kabisa, huna maombi kabisa. Alafu nategemea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Nguvu za Mungu zina network yake. Huwezi kuondoka kwenye network ya Safaricom utegemee bado utapiga simu. Kwa hiyo sema umoja ndani ya familia, tunamaanisha kwamba mnapokaa pamoja kwa umoja ni rahisi kuyafikia mafanikio yenu. Usikubali shetani aanze kukutenganisha na ndugu zako. Unaanza kujenga chuki tu, mdogo wangu huyu simtaki, huyu si nani simtaki, huyu si nani simtaki. Huyu nafikiri ndio ananisababisha mikosi. Huyu ndio nafikiri si nyota yake ni mbaya. Nyota ya mke wangu haiko vizuri. Hasa kama ya kwako inang'aa, si ing'alishe isafishe na ya huyu. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unatumia nyota ya mwenzako, kwa hiyo wewe huna. Hasa kama wewe Mungu yuko ndani yako, giza linakutawalaje? Kama kweli una Mungu hapo ndani, kwa nini hao wanapata nafasi ya kuharibu maisha yako? Alafu ukija kanisani, Simba wa Yuda anaunguruma, wakati kule anashindwa kuunguruma. Yaani Simba wa Yuda anaungurumia kanisani. Mimi hii nyumba siwezi kuisha. Kwa nini? Hii nyumba naona maruerue. Hii nyumba nafikiri imezinduka, tunaheshimu mwana wa Mungu. Tulitegemea wachawi wakukimbie, wewe ndio unafyatua mbio. Alafu unakuja kanisani unasema Mungu ni muweza, Mungu hawezi kushindwa na lolote, wakati ulishakimbia kwenye fret. Unatupa mashaka na wokovu ulionao. Unatupa mashaka kwamba yawezekana hujaokoka bado, umeshika dini. Unajua dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Dini ni mipango ya watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mtu aliyeokoka na Kristo, aliokolewa na Kristo, Biblia inasema amefanyika mwana wa Mungu. Yeye ni mboni ya jicho la baba yake. Mahali popote alipo, weza wa Bwana uko juu yake. Jicho la Bwana linamtazama. Mungu yuko tayari kutenda miujiza kupitia yeye, maana yeye kuna connection na Mungu. Lakini watu wa dini wao wako tayari kutimiza matakwa ya dini. Ndio maana ni rahisi kuwa mshiriki wa kokonyo, lakini kuna shughuli kuwa mshiriki wa Yesu Kristo. Kwa sababu kokonyo unaweza kumblind tu, kamtunza tunza na vibahasha huko juu ofisini, kamletea visuti suti vinini, kamlipia watoto wake ada, ukampaka akachanganyikiwa, akatamani atafute na kitabu cha risiti ya kuandikia wanaotakiwa kwenda mbinguni, akupe cheti kwamba kwa unavyonitunza hivi, ngoja nikuandikie na barua, ukifika kwa Yesu umuonyeshe, nimwambie huyu nilishamruhusu aingie na mbinguni. Anaweza akashawishika akakupa na kacheo kanisani. Anaweza akashawishika, yani akakuona ni mtu wa maana kwa sababu kuna vitu naenda. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye hawezi kuwa blinded na kitu chochote, hawezi kupokea rushwa, hawezi kudanganywa na mtu. Yeye anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana jana nimekwambia hata nikihubiri moto ushuke, kama sina connection na yeye, hii ni makelele matupu yanayovusha wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nikataliwe.
Ndio maana tulikwambia usijifiche kwenye kipawa. Unaweza ukawa kitu kinachotumika wakati wewe mwenyewe. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifiche kwenye chochote. Tafuta connection yako na Mungu. Ndio maana Paulo akawa anajihami kila wakati, nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa, nisije. Alijua hasara ya kufanyika daraja, unakuwa bridge, watu wanavuka hapo, wewe unasubiri mafuriko yanakusomba, yanaondoka na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie be careful. Ndio maana usijikombe kombe kwa watu nao sali nao kwamba wakuone wa maana, wakati ukweli unao moyoni. Moyo wako unaongea, moyo wako unakuambia ukweli. Ndio maana Mungu aliweka kitu kinaitwa dhamiri. Yes, ameiweka hiyo kwa makusudi, kwa maana ya kwamba kuna wengine watakosa Roho Mtakatifu, basi hiyo imsaidie. Ile ndio haijawahi kudanganya mtu. Hata hivi nahubiri hapa, inakwambia tu kwamba yote anayosema mchungaji ni wewe. Anasema, yani dhamiri inasema da, yani mchungaji utafikiri amekuona, yani amenyoka na wewe tu. Unajaribu kujichekesha, unajaribu kufanyaje, dhamiri inasema hamna, unajikaza tu, ni wewe. Wapendwa, wanajaribu kusema haleluya, dhamiri yako inasema mungenijua mimi, mungenisalimia tu yo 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 yo. Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe. Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake. Kila kitu anakifahamu. Hata kwamba wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni malaya, wewe ni nani, wewe ni mwizi, wewe anakufahamu sana. Saa nyingine amekuacha kwa sababu anajua semina zinaendelea, kuna siku utatengenezwa. Atakuja kichaa mmoja kuhubiria bila aibu, akulipue mambo yako, ukae sawa, upone. Ndio maana mpaka leo unaishi. Kuna watu wengine ilikuwa muondoke mwaka jana, hata tungeangalia kwenye kalenda ya Mungu umevusha tarehe. Lakini huenda Mungu angesema no, huyu mimi sifurahii kifo chake mwenye dhambi. Ndio maana niliona huyu aje akutane na semina ya Mgogo inakuja imtengeneze. Mungu kamwe huwezi kujificha mbele yake. Lakini yuko shahidi wa pili, Shetani. Shetani anakufahamu sana. Ndio maana saa nyingine wachungaji anasema nina kanisa lina watu 2000. Shetani anasema mawe, anahesabia na wakwangu. Kuna wakwangu wanakuja wanakwenda mle kusikiliza muziki, wanakwenda kusikiliza nini, ni wakwangu. Na nimewaambia kwa kuwa mnakalia viti watoe na sadaka, wafanye nini, lakini hao ni wakwangu. Ndio maana hata wakitoka kanisani one way bar, one way kwenye maloji, one way kwa wenye waganga wa kienyeji, one way, maana wale ni waibilisi. Hata shetani anawajua hawa ni wakwangu. Sasa wewe unasema na watu 2000 anakushangaa. Sasa mchungaji, rudia hesabu. Mbona unahesabu na wakwangu? Anajua. Ndio maana kuna watu sisi tunasema huyu ni malaya. Shetani anasema mnamsingizia tu. Mjanja mjanja tu, lakini sio malaya. Sasa huyu anajitunza. Shetani anasema oh, huyu.
Hata neno la kukataa hana. Ukisema nako anamalizia penda. Yaani yeye ni kama matatu, hakatai, wenye viatu wasio na viatu waingie tu. Lakini sisi tunakuona mstaarabu, amana. Si ndio maana mpaka ukaolewa moyoni ukawa unasema mume wangu angenijua mimi ni mwana kijiji, mimi ni somba somba cha wote. Sante Bishop. Yaani usingekubali. Kama Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Lakini shahidi wa tatu ambaye na yeye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe. Hivi umewahi kukosea kuhusu wewe? Unajifahamu? Ndio maana ukitoka kula makande githeri huwezi kushika stiki kwamba nimekula pilau. Tumbo lako litasema ushindwe kabisa. Pilau wakati nimetunza magitheri yako humu ndani. Huwezi kwenda kuegamia gari la mtu alafu unaongea na simu ili watu wafikirie la kwako. Dhamiri yako, moyo wako utakwambia ondoka kwenye gari la watu. Kwenye naro wakisema wameibiwa kitu, shauri yako, ondoka. Lakini unajidai. Si unajua wako watu kule mjini Nairobi, unakuta ameshika simu kubwa, ameegamia gari la mtu. Yuko ya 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 ya. Unafikiri gari lake. Huwezi kuidanganya nafsi yako. Wewe ni shahidi mwaminifu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi anasema siku ya mwisho kuna watu kabla hajatumbukia, kabla hajaingia hukumuni, Biblia inasema watasema ubarikiwe Mungu, wewe ni hakimu wa haki. Kwa nini watamwambia Mungu ni hakimu wa haki? Kwa sababu maisha yao waliyajua. Kwa hiyo pointi yangu usiku wa leo, usitafute mchawi wa, jifanyie evaluation mwenyewe maisha yako ya kiroho. Usivunje umoja ndani ya familia kwa kutafuta wabaya wakati wewe mwenyewe ndio source. Shetani asikublind kwamba uwe kipofu wa kutokuona mapungufu yako yanayoharibu umoja ndani ya familia. Kwa fika mahali, hebu jifanyie tathmini mwenyewe, jievaluate mwenyewe kwamba hivi haya maisha yangu kweli yanafanya umoja ndani ya familia ujengwe au mimi ndio nasambaratisha familia? Kwa sababu kuna watoto mmesambaratisha mpaka baba zenu na mama zenu. Mtoto wanasema da, vita inainuka mle ndani kwa sababu yako mtoto. Kule kwetu kuna mzee mmoja, siku moja tupo kwenye semina, nikamkuta ameshika bahasha kubwa, envelope ile kubwa. Namuuliza, baba, umeweka nini humo? Anasema nimeweka hati ya nyumba. Akasema hapana. Yaani wauze nyumba wagawane hela. Mama yao alifariki, wanasema mama alifariki, haiwezekani wewe utawale humo ndani kwenye nyumba mliojenga na mama. Tena mabinti wawili walio sisi hivi hawa wanaweka umoja ndani ya familia kweli? Sasa nyie kutafuta vya kwenu. Ndio maana siku zote nawaambiaga kama umeanza kuwa mtu mzuri kununua mashamba, usikodolee ya wazazi wako kwamba wakifa mimi ndio narithi, wakifa. Haya, mlio na miaka kuanzia 30 na kuendelea, punga mikono. Una ploti somewhere? Au unaombea wazazi wafe ukachukue? Kuna kijana mmoja alikuwa anasema, yani mimi siwezi kununua. Unajua pale kwa mzee wana Kiswahili cha mitaani wanasema pale kwa dingi kuna maeneo ya kutosha. Kwa mfano ikitokea dingi akarest ni peace, kwa mimi ndio na sasa nashangaa baba lake ndio lina afya, akasema ila kinachonikatisha tamaa baba, yani haonyeshi dalili ya kwamba atakufa kesho wala kesho kutwa. Ndio hao wanakuja hata mpaka makanisani kutafuta maombi baba aondoke. Unakazana, mtu amekazana tu, achukua, achukue baba, achukua baba. Unasema achukue kitu gani? Kumbe roho ya baba yake achukue aondoke nayo ili akarithi mashamba. Unageuka kuwa mshirikina.
Na maombi ya watu kuombeana kufa siku hizi yamekuwa mengi mno. Mama mwingine naye akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikuombe nini? Akasema uombe maombi magumu. Maombi magumu ndio kitu gani? Akasema uombe maombi magumu kuhusu mume wangu. Ah, kwamba afanikiwe sana. Hapana, maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Akasema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Sasa kwa mateso nayopata kutoka kwa mume wangu, yani hata ukimwangalia sio wa kufa kesho wala kesho kutu, ana afya kamili. Kwa hiyo omba arrest in peace. Nikamwambia mama, samahani, mimi imani yangu sio kubwa sana. Mimi Mungu huwa anajibu nikiwaombea walio karibu. Walio mbali, imani yangu sio kubwa sana. Labda mabishop hawa wanaweza kuwaombea walio mbali. Mimi wa karibu ndio Mungu anashuka hapo hapo. Na kwa kuwa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na we umesema upo kwenye tabu, unateseka. Nikasema unaonaje nikuwekee wewe mikono ndiye urest in peace, upate kupumzika baada ya tabu zako? Akasema hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana. Yaani anataka nimuombee mwenzake afe, yeye aendelee kula. Sasa ndio mnaanza kuelewa kwa nini nafundisha somo la umoja ndani ya familia. Kuna watu wanaombeana mabaya. Yaani mwenzake anasafiri, anakaa kwenye maombi anasema, hii ajali ziko wapi? Si mlisikia yule ambaye alipata ajali, alafu wenzake wakafa, alafu familia za wale waliokufa wakalipwa na shirika, alafu yeye akatoka salama, alafu mke wake akaanza kumwambia, yani ulikaa maeneo gani mpaka ukatoka salama? Yani unaona tumekosa hela hivi hivi, tunakosa hela. Alafu ni mke wako anakuambia, utasemaje mtumishi? Unafika mahali unaanza kusema, Yesu, chukua roho yangu ukae nayo. Kwa sababu nikikaa nayo mimi siwezi kuishi na huyu mama huyu. Ili niishi naye, shikilia roho yangu mikononi mwako naiweka. Yaani mtu anakuombea ufe. Dunia hii. Ndio maana tunaomba umoja ndani ya familia, kwamba kila mmoja awe anamuombea mwenzake. Ni kweli kuna wengine wanauzi, ni kweli kuna wengine wanakwaza, ni kweli kuna wengine wanafika mahali unawaza vibaya, lakini wasikufikishe mahali pa kuomba mwenzako afe. Unamwomba mwenzako afe. Yaani anaumwa, unakazana tu, baba, tenda muujiza, tenda muujiza. Muujiza unaosema ni wa arrest in peace. Akiinuka unasema, hey, kuna watu wana roho ya paka. Hey. Nilijua naondoka lakini haondoki. Kwa taarifa yako utaondoka wewe. Umoja ndani ya familia. Ndio maana nimekaza wiki hii, umoja ndani ya familia. Ione thamani ya mwenzako, ione thamani ya mke wako, ione thamani ya watoto wako, ione thamani ya wazazi wako, ione thamani yao. Hao ni watu muhimu mno. Yaani maisha yako yakiwa magumu, usikimbilie tu wazazi hawajanibariki, wazazi sio hawajafanya nini, wazazi sio. Wewe hujaona watoto wenzako ambao wazazi wao ni maskini wa kutupwa, halafu wao wakakomaa na maisha wanarudi kuwasaidia wazazi wao. Hujaona watu ambao ni walikuwa wadogo, Mungu akawainua, walipokomaa wakakomaa na Mungu, Mungu akawabariki, wakasaidia wazazi, ndugu zao na nini na nini. Sasa umekaa tu hapo unalaumu watu tu, unalaumu watu tu. Mwingine anasema unajua, hey, wazazi wangu hawakunisomesha, mimi ndio nawalaumu sana. Ulipopata akili kwa nini kujisomesha? Hujui kama kuna elimu za watu wazima? Mimi nilianza kujiendeleza, nimeoa na mke na watoto. Si ndio Bishop, kuna elimu za watu wazima. Nilianza kusoma, tuna elimu fulani ambayo unajisomesha mwaka wa kwanza, miaka ile wa kwanza unafanya kidato cha kwanza na cha pili. Mwaka wa pili cha tatu na cha nne. Ukifaulu hapo unaenda 5 na 6. Unaenda hapo degree. Hasa mimi mpaka leo nina degree sio ambayo ina background nzuri.
Ni ya kuunga na sorotape. Nimeungaunga we, nikabandika bandika, nikajikuta nimefika. Nasoma mtu mzima. Nasoma QT. Yes, elimu ya watu wazima. Nakomaa nayo. Wewe umekaa tu hata kuoa hujaoa, unaula wazee hawakunisomesha, wazee. Jisomeshe sasa. Nenda shule, jiendeleze. Unalaumu tu kwamba hawajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umaraya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya maraya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali. Ndio maana mpaka leo mtu mzima huna mpango wa kuoa, ni kuharibu tu watoto wa watu. Oa, ngoja nijipange. Utajipanga saa ngapi? Una wanawake 6 mpaka leo. Umewapanga foleni, hawajuani. Kila mmoja anasema huyu nafikiri atanioa, atanioa. Kumbe jambazi, tapeli. Na nyie msikubali kutapelia. Najua wengi hapa mmeolewa. Wako na wengine bado. Niliwaambia mimi mbinu. Nikamwambia akija kijana akasema mimi nakutaka wewe, nitaka kukuoa, mwambie serious? Serious? Subiria Jumapili. Ibada ikiisha tu mwambie unaitwa kule juu. Mwambie tu unaitwa kule juu. Kuna nini? Mchungaji anakuita kule juu. Akipanda tu ngazi kaa kwanza kaa pili, na wewe unaanza kaa kwanza. Kufika kule juu mnaingia wote kwa mchungaji. Mchungaji ulikuwa na shida, mwambie sio mchungaji, ni mimi. Baba, Mungu amejibu maombi. Niko namuomba Mungu anipatie mtu, amepatikana huyu. Na kwa sababu uchumba sio ushirikina, sio uchawi, nikaona tuanze na baraka za baba. Tupige magoti hapa, utuwekee mikono, uchumba wetu uwe wa kudumu. Halafu baba, usiishie kutuombea. Jumapili ijayo uka-announce, katangaze kanisani, tusimame mbele kanisa, watuombee, watupigie makofi kwamba tumeianza safari. Kama kuna mtu alikuwa ananyemelea huyu, ajue application is full. Kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia mimi, ajue tayari belong to somebody. Sasa nanyi mnafanya kimya kimya, ndio maana mnaendekeza uzinzi. Kwa nini mnaenda kimya kimya? Mpaka unafika mahali sasa, tunachunguzana. Chunguzana mkiwa mchungaji anajua wasaidie kuchunguzana. Sasa kama kweli anakuchunguza, kwa nini anakuchunguza mpaka ana paka? Sasa kwa nini mpaka? Ndio ujue huyo tapeli ana haraka ya nini? Uliwahi kuona mtu anaenda bucha kukata nyama hapo hapa na kata na kula? Si kapikwe kwanza. Huyu mbona anataka kula hapo hapo? Hushituki? Ndio mwisho na kutandika mimba na ikataa, na wewe unaingia dhambi unaitoa, na tena tandika toa, mwisho utamaliza watoto wote. Siku utakapoolewa ndio utakuwa unashinda, tunakuwekea miguu na mikono kanyaga ili upate watoto. Kumbe ulitoa wote kwa ujinga wako. Mungu ameniacha, hanipi watoto. Umesahau uliotoa. Mungu alishakupa zamani, ulishatoa. Wewe ulipangwa kuwa na watoto watatu, ulitoa wote. Halafu leo unakuja madhabahuni hata utubu. Usemi Mungu aniokoe.